Mwana, kuna watu wanafuga majibwa na wanauza. We unauza majibwa, we unauza mbwa kwa kuwaje? Eti wa kizungu mkubwa sana, sema mbwa wangu unauza 300,000. Wewe unauza mbwa 300,000, pesa zake unapeleka wapi? Ukenda ukanunua chakula umekula mbwa, thamani ya mbwa si ndio kula? Hawapo Waislamu wanaouza mbwa? Wapo Waislamu wanaouza mbwa. Sasa biashara nyingine jamani, tusijiingize ingize, kwa kweli utakuja ingia na majuto. Biashara za kuuza mbwa, labda mtu kama kanunua mbwa kenda kauza mbwa kenda nunua mbwa, na mbwa huyo awe na mashughuli maalumu. Wako mbwa wenye thamani ambao wanasaidia kwa ulinzi, lakini mbwa hao ina maana lazima uangalie wana taratibu gani, wana heshima kiasi gani. Mbwa ambaye unaweza kumtuma dukani na akarudi na vitu salama, tampata. Mbwa ambaye unaweza kumwambia nenda kwenye kundi la watu kamkamate au kamshike mwenye kofia fulani au mwenye kanzu fulani au mwenye shati fulani au mwenye suruali fulani. Mbwa akawa asimshike mwingine, asimkere mwingine, asimbughudhi mwingine, ende moja kwa moja pale alipotumwa. Mbwa ambaye anaheshimu watu kuliko watu hawawaheshimu watu. Inatokezea mbwa anaheshimu watu kuliko watu, watu wengine hawawaheshimu watu. Kwa hiyo mbwa aliyepata mafunzo, huyu mbwa mpaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anaonekana ni mbwa ambaye yumo katika taratibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba mbwa ni najis, lakini ana nafasi yake mbwa huyu, pamoja na yule ambaye mwenye kumfuga mbwa huyu ana nafasi yake kwamba ameweza kumchunga vizuri, hakuweza kukera watu. Leo kuna watu wanafuga majibwa, majirani wanawakera. Fuga mbwa, kipita mbwa anawakemeza, sema usichezee mimi nyumbani kwangu kuna mbwa wakali, ukija lete chetu lete taarifa, kama unakuja nje nikuchukue mwenyewe mbwa hao. Imekuwa wewe una nyumba una balaa. Wakenda kina mama wanaona wanafukuzwa na mbwa, wakenda kina baba vijana vijana watakutumwa kwa mjomba yao wanaona tabu, wanasema kuna majibu amie sendi. Akisema kuna majibu amie sendi, na maana na wale kwenye nyumba watakuwa kina nani? Tuulizane vizuri. Mimi kwa kaka sendi kuna mbwa, ina maana kwa vile yule mbwa au wale mbwa hawakujengewa heshima nzuri, kwa hiyo unakuta hata heshima ya watu wa ndani ya nyumba inapungua. Wakati mwingine hivyo vyombo vyao wanavyotumia vinarambwa na mbwa. Tohara iko wapi sasa? Mbwa anaramba mpaka vyombo, mwanamke anakosha vyombo, mbwa yeye ndo anasuuza kwa denda lake. E bwana, wengine mnofuga mbwa ovyo ovyo, msitufanyie kinyaa. Nyumba ikiwa inafugwa mbwa ovyo ovyo, wakati mwingine fikiria hata kile chakula wakiweza kula, we mijibwa inazunguka tu.